Kuna kijana mmoja katika kijiji fulani aliwahi kuomba ridhaa ya kuwa kiongozi, na wazee walipomuita walimuuliza swali moja tu, kwamba kati ya usiku na mchana unapenda kuongoza wakati gani? Kwa haraka sana yule kijana alisema anapenda kuongoza mchana. Hakujua kwamba alifungwa kamba yenye mtego ambao alitakiwa utegue yeye mwenyewe. Wazee walipokaa kwenye jopo kujadili, walikubaliana kwa shauri moja kwamba kijana huyu hawezi kutufaa, kwa sababu anavyoviona na anavyotaka kuviona, kila mtu ana uwezo wa kuviona mchana. Jamii yetu inaishi katika giza, japo inakutana na jua masaa 12 na mwezi usiku kucha, lakini ipo katika giza totoro la maendeleo. Kijana huyu anatamani kuongoza mchana ambapo kila mtu ana macho ya kuona. Walitarajia kupata kiongozi ambaye anaona visivyoonekana, anasikia visivyosikika, anatafuta visivyotafutika. Viongozi wakakubaliana. Wale wazee na mmoja kati yao ambaye alikuwa anasadikika kuwa mwenyekiti wa kile kikao akasimama akasema, sasa ndugu zangu, huyu bwana mdogo kwa kuwa ameonyesha dhahiri kwamba hawezi na hafai kuwa kiongozi wetu, mimi binafsi ningegongomelea msumari wa mwisho kwamba ni kijana wa kawaida kama vijana wengine wowote, kwa sababu kama ni mchana kila mtu anafanya kazi, lakini usiku kuna wengi wao wanalala. Tulitarajia kiongozi yeye usiku aendelee na kazi. Fundisho la hadithi hii ni nini? Kiongozi anafanya kazi muda mwingi kuliko watu wote. Anafanya kazi asubuhi, anafanya kazi mchana, anafanya kazi usiku, na hata anapokuwa amelala au amepumzika na mkewe anafanya kazi. Niwaibie tu siri wanaume wenzangu kwamba katika tafiti nilizofanya inadhihirisha wazi hata wanawake hawapendi kusikiliza kitu kimoja kwa muda mrefu. Hivyo nafasi ya kuzungumza au ukapata nafasi ya kukaa kimya, ukaambiwa uchague, chagua kukaa kimya au zungumza mara moja na kuketi. Wakati wa maandalizi ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza, nilikutana na vijana watatu wenye muonekano ambao ulinishangaza, haukuonyesha dhamira yao ya kuja kuwa viongozi. Nikawauliza swali moja: ni nani kati yenu mnayemuona anaweza kuwa rais wa chuo? Wote wakaanza kusukumiana vidole, na mmoja kati yao akasema, saa hamna kitu hapa. Nikawaeleza namna ya kukuza kipaji na mtazamo wao na fikra katika uongozi ili kuchangia katika maendeleo ya wenzao na kuwawakilisha wenzao. Tulisahau kwa muda kitambo kidogo na niliwaacha nikaondoka. Lakini miezi mitatu iliyopita nilipoenda kuwatembelea tena, aliyesema saa hakuna kiongozi hapa ndiye aliyekuwa rais wa chuo cha elimu ya biashara. Inadhihirisha wazi kuwa kiongozi anaweza kuwa mtu yoyote wakati wowote endapo ana mawazo mazuri juu ya watu na kuweka mikakati ya kuwanusuru katika kero zao, katika mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo kabisa naomba nihitimishe kwa kusema nini maana ya uongozi thabiti. Serikali za kikoloni zilitoa huduma za jamii kwa ubaguzi na kuwazuia watu kukosoa utawala wao. Falsafa yangu ni kwamba uhuru na usawa ni cheti cha uongozi imara. Aidha, mtakumbuka vizuri watu wa historia kwamba kipindi cha vita ya Majimaji, wakoloni walipojaribu kuamini kwa kuwaua Watanzania, Watanganyika zaidi ya 120,000, wanakadiriwa kwa idadi hiyo. Waliamini uongozi wao utadumu kwa miaka mingi. Waliamini wataendelea kuitawala Tanganyika, lakini haikuwa hivyo. Fundisho letu ni nini? Kuua au kushindana sio suluhisho la kuleta amani au kulinda madaraka ulionayo. Tusiue, tusimwage damu, tusikanyage wala kusigina haki za wenzetu kwa kutafuta fursa. Viongozi wakubwa na wa nafasi ya juu ni wale tunaowaongoza tukiwa tunafuata dira na mahitaji yao ya kila siku. Mimi binafsi napenda niwatakie wakati mwema, na nikiwa na imani thabiti ya kwamba kitabu hiki kitachangia mchango mkubwa wa fikra za uongozi mahiri kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kimataifa.
Na kama vijana wenye maono, wenye uwezo mkubwa wa kuleta utatuzi wa matatizo tulionayo katika nchi na katika Afrika yetu, tuna haja ya kusoma fikra hizi na kuzitumia kuungana na kuweza kuleta tija kwa jamii ya sasa na jamii ijayo. Nawatakia wakati mwema na ninaamini mtafakari yote.